Well, over to the campaign trail now, and of course it is the last day of the campaign window. Of course, today we're just counting hours before that window closes, and both NASA and Jubilee are busy, wooing voters to their side. And right here in Nairobi's Uhuru Park, NASA leaders and their supporters are expected to hold a major political rally there. Now, just to tell us more on what is happening on the ground, we're now joined live by our senior political reporter, Patrick Amimo. Amimo, good afternoon, and what more can you tell us?
We are at Uhuru Park where we expect the NASA principals to come and address their supporters. There is at least a sizable crowd that has come to listen to their supporters. Remember, this is the last campaign day for those contesting for the 2017 election, which will be held on Tuesday, August 8th. And just joining me here is some of the supporters of NASA, just to get to know from them really. Madam, labda ukitueleza ni nini hasa kimekuleta hapa na unatarajia nini kutoka kwa viongozi wako?
Sisi hakika tumejitokeza hapa kwa wingi sababu tunataka mabadiliko Kenya. Hao viongozi tunataka kutoka tarehe 8 tuende tukawachague, sababu ya yale tumepitia katika Kenya. Hakika hakuna mtu mwingine anaweza komboa Kenya isipokuwa Raila Amolo Odinga na Kalonzo, na ndio maana tumejitokeza hapa kwa wingi tusikie ajenda yao ya mwisho, alafu dakika ya mwisho tutokee tarehe 8 tukawapatie kura kwa wingi, wapate hiyo ushindi, tupate ukombozi. Hakika sisi kama wananchi wa Kenya tunafinyika sana, sisi wanyonge tunafinyika kwa njia mbalimbali, na tunajua akipita Raila juu tunajua atapita tarehe 8 tutapata ukombozi. Kwa hiyo siku na Wakenya watakuwa na amani, na tumefurahia yote yenye wameshatuomba tuwapatie kura, na tunazidi kuomba hata wale wananchi wako kwa nyumba watokelezee wote na wajae hiyo siku mapema, tupige kura na tungoje matokeo.
Asante sana, asante sana. Huyo ni mmoja one of the supporters, NASA supporters here. Just joining me again is just to get a view from one of them. Nini hasa unaona siku hiyo kimekuleta hapa, unatarajia nini kutoka kwa viongozi?
Siku ya leo tumekuja hapa kwa sababu ya viongozi wetu wa NASA. Tuna expect ya kwamba siku ya leo ni rally ya mwisho na yale ajenda yao ambayo wamepata kuuzia wananchi wa Kenya. Hakika tunasema ya kwamba NASA na Raila Amolo Odinga kama kiongozi wao atakuwa rais tarehe 8 mwezi wa 8. Kiini kuu ni ya kwamba Raila tunataka atusaidie sisi kama vijana, akapate kutupigania. Hatuna kazi kama vijana tumekaa katika manyumba, tuna kazi, tunadhulumiwa, kazi zikitokezea ni ukabila ambayo inafanya kazi katika Kenya hii yetu. Kwa hivyo chenye tunaweza omba ni kwamba tarehe 8 mwezi wa 8 tukapate kujitokezea, tupigie Raila Amolo kura akapate kutupigania kama sisi wana Kenya.
Thank you. So those are some of the views from the NASA supporters who are gathered at Uhuru Park to listen to their leaders for the last day of the rally. Remember, Nairobi County has 2.3 million registered voters, and NASA considers this to be one of their strongholds. That's why it's very, very key they decided to hold their last rally in Nairobi. From Uhuru Park, I'm Patrick Amimo, back to the studio.
Many thanks, Amimo, for that.